Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo. Hii ndio sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo kuna kunyuga za kimichezo ni taarifa ambayo inahusiana na GSM yamjibu MO Waishusha Mamelodi Dar. Kivipi klabu za kuishusha Mamelodi Dar? Niweze kusitu tuweze kusonga na mimi kunako gurudumu la Sport Leo. Mabosi wa klabu ya Yanga ambao ni wadhamini wa timu hiyo, kampuni ya GSM, wapo katika mazungumzo ya mwisho kwa ajili ya kuwaleta hapa nchini Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na Enyimba Sport Club ya nchini Nigeria. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu Simba iliyoko chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo bilionea Mohamed Dewji Mo, ambapo kwa upande wake aliweza kuzileta hapa nchini klabu ya TP Mazembe ya DRC Congo pamoja na Al Hilal ya nchini Sudani. Simba imezileta timu hizo katika michuano maalum walioandaa iliyo wameweza kuipa jina la Simba Super Cup ambayo ilianza kutimua vumbi kwa siku ya jana, na mchezo ambao ulikuwa ni ufunguzi ni mchezo ambao uliwakutanisha Simba dhidi ya Al Hilal ya pale nchini Sudani, na Simba wakaweza kuchomoza na ushindi mnono wa mabao 4-1. Moja chombo cha habari hapa nchini kinafahamu kuwa wiki ijayo Yanga itaileta timu moja kati ya Mamelodi Sundowns au Enyimba kwa ajili ya kucheza mchezo wa kirafiki utakaopigwa katika uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Nikinukuu taarifa inasema kwamba katika kuhakikisha wana Yanga wanapata burudani nzuri, uongozi wa Yanga kushirikiana na GSM wamepanga kuileta moja klabu kubwa ambayo itakuja kucheza mchezo wa kirafiki pamoja na timu Yanga, lengo likiwa ni kuwapima wachezaji wao na kingine kuwatengenezea mechi fitness iliyopotea baada ya ligi kusimama katika kipindi hiki kupisha michuano ya Chani. Pia mchezo huo watautumia kuwatambulisha wachezaji wao wapya ambao ni Fiston Abdul Razaki, ambapo nyota huyu ametokea pale maeneo ya Burundi. Nafasi anayocheza ni nafasi ya ushambuliaji, yuko kijana Dickson Job, ambapo Yanga waliweza kumsajili akiwa anatokea katika klabu ya Mtibwa Sugar, na nafasi anayocheza ni beki wa kati, ambapo nyota hawa wote wawili wameweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili lilofungwa wiki iliyopita, alisema mtoa taarifa huyo. Yanga iliweza kuingia kambini kwa pale Avistown Kigamboni, nje kidogo ya jiji la Dar, na sambamba na kuanza mazoezi ya pamoja kujiandaa na mzunguko wa pili ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo klabu ya Young Africans kwa sasa wanaongoza ligi wakiwa wamecheza michezo takribani 18 na ndo timu ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja, wakiwa wameweza kufunga mabao 29 kibindoni wakiwa na pointi 44 wakifuatiliwa na klabu ya Simba Sport Club pamoja na Azam FC ambao wanashika nafasi ya tatu kunako jedwali la ligi kuu ya Tanzania bara, na ligi inatarajiwa tena kuweza kutimua vumbi kwa mwezi wa pili, ambapo michezo iliweza kusimamishwa kutokana na mashindano ya Mapinduzi Cup, ambapo klabu ya Young Africans waliweza kuchomoza na taji hilo mara baada ya kuweza kuifunga klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa changamoto ya mikwaju ya penalti, ambapo Yanga waliweza kuchomoza na ushindi wa penalti 4-3. Pia kulikuwa na mashindano ya Chani ambapo kwa ya timu ya Tanzania, hapa naizungumzia Taifa Stars, iliweza kuaga rasmi mashindano hayo mara baada ya kuweza kulazimisha sare ya kufungana mabao 2-2 dhidi ya klabu ya Guinea, ambapo timu ya Tanzania ya Taifa Stars iliweza kumaliza nafasi ya tatu katika kundi lao na kuweza kuaga rasmi mashindano hayo, ambapo timu ya Tanzania ya Taifa Stars iliweza kuondoka katika grupu hilo ikiwa na pointi 4, ambapo huo kwa siku ya jana ndio ulikuwa mchezo wake wa mwisho dhidi ya Guinea. Tukiachana taarifa hii, tuweze kusalia kunako klabu ya Young Africans ambapo kwa siku ya jana tarehe 27 Yanga waliweza kuwatambulisha wafanyakazi wawili ambao wanaingia jumla jumla kwenye benchi la ufundi kuendeleza gurudumu la kusaka ushindi ndani ya uwanja. Miongoni mwa wale ambao waliweza kutambulishwa kwa siku ya jana ni pamoja na mzawa Nizar Khalfani ambaye yeye anakuwa kocha msaidizi akichukua mikoba iliyoachwa na Juma Mwambusi ambaye kwa upande wake aliomba kujiweka kando kutokana na matatizo ya kiafya. Nizar Khalfani ambaye ni mchezaji wa zamani wa kikosi cha Mtibwa Sugar alikuwa anifundisha timu ya Africa Lyon ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza. Mwingine ambaye aliweza kutambulishwa ndani ya benchi la ufundi ni Edemu Mortosi ambaye ni raia wa Ghana, ambapo kwa upande wake yeye anakuja kuwa kwenye benchi la ufundi akiwa ni kocha wa viungo. Ofisa mhamasishaji wa kikosi cha Young Africans Antonio Nugaz kwa upande wake amesema kuwa malengo ya kufanya hivyo ni kuweza kuongeza nguvu ndani ya timu hiyo ya wananchi, ambapo wanaungana na kocha mkuu Mrundi Cedric Kaze ambaye ni raia wa Burundi na akisimama kama kocha wa klabu hiyo ya Young Africans, ambapo tangu achukue mikoba ya Zlatko Krmpotić kocha huyo ameweza kuiongoza timu hiyo kwa mafanikio makubwa ndani ya msimu mpya kabisa wa 2020 2021, na nia kubwa ya kocha huyo ni kuweza kuwatoa kiu mashabiki wa klabu ya Young Africans ambapo wana uchu na kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, kombe ambalo linashikiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa misimu mitatu mfululizo, na kocha ameweza kuwatoa hofu mashabiki wa timu ya Yanga au kipenda wenyewe wanaita timu ya wananchi, kwa kuambia kwamba wamejipanga na kwa msimu huu watahakikisha wanaleta kombe hilo ndani ya klabu hiyo ya Yanga Sport Club. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Pia niweze kutoa shukrani zangu za dhati kwamba style fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unajoin na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kalama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku ya hapa ndani ya Sport Leo. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.